Athari zilipatikana katika uzalishaji mali. Nguvu kazi ya uzalishaji mali katika JKT ni vijana. Vijana walipoacha kuja JKT, nguvu kazi haikuwepo. Nguvu kazi haikuwepo, na kwa hiyo shughuli za uzalishaji mali zilizorota sana kwa kweli.
Wale vijana ambao walitakiwa waje kwa ajili ya mujibu wa sheria kuto kupata ile nafasi ya kuja kupata mafunzo ya malezi ya vijana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kulileta athari kubwa kwa taifa, kwa maana tulianza kushuhudia miongoni mwao mmomonyoko wa maadili, lakini laiti angekuwa amepitia Jeshi la Kujenga Taifa hayo yasingeweza kutokea.
Sasa hivi mambo yanakwenda vizuri tena, yalikuwa yanakwenda vizuri mwanzoni kabla ya kusitishwa. Jeshi la Kujenga Taifa lilipositishwa, nasema kusitishwa maana yake kwa sababu nguvu kazi ilipoondolewa, walinzi walipoondolewa, wanafunzi walipoondolewa, maana yake Jeshi la Kujenga Taifa liliacha kufanya majukumu yake, na hili ni tatizo kwa taifa, ni tatizo kwa taifa. Lakini kwa sasa mambo yanakwenda vizuri kwa sababu vijana wa kujitolea wapo, vijana wa mujibu wa sheria wapo, na mambo yanaendelea vizuri.
Jeshi la Kujenga Taifa umuhimu wake umezidi kuwa mkubwa zaidi hata kuliko huko ambako tulikuwa tumeanza. Tumepanuka Tanzania, tumeongezeka ki idadi ya watu, population imekuwa kubwa sana, na mahitajio ya kuweza kuwarekebisha vijana lazima pawepo na chombo ambacho kitaangalia hayo kwa faida ya sasa na kwa faida ya hapo baadaye. Bila kuwa na chombo hicho, hakika mimi naamini kwamba kule mbele safari itakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo JKT ina muhimu mkubwa sana sasa hivi.